Je, wajua ujambazi wa Ubungo Mataa ulitokeaje? Chukulia wewe ni mfanyakazi wa NMB, mmetumwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpeleke bilioni 1 mishahara ya wafanyakazi Wami Morogoro, lakini kufika Ubungo Mataa mnapata tukio kubwa ambalo mtakuja kulisahau katika maisha. Tukio hili lilitokea tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2006. Serikali ya Tanzania ilikuwa imewatuma wafanyakazi wa NMB pamoja na mapolisi wanne wahamishe pesa kutoka Bank House, ni branch ya NMB ambayo iko Posta, wapeleke branch ya Wami Morogoro. Umeelewa? Lakini katika ile tukio lote, watoto wa mjini kutoka Arusha, wazee wa kazi, majambaka, wakawa wamepata taarifa kwamba kuna pesa zitakiwa zihamishwe tarehe hii. Jambazi hawa aka watoto wa mjini walikuwa wanaongozwa na jambazi mmoja mtaalamu anaitwa Pastori Mashaka. Kundi hili la majambazi humo ndani unamkuta mmoja anaitwa John Mndasha, Abdulkarim Rashidi. Hawa wote ni watoto wa mjini kutoka Arusha. Basi bwana, kikundi hiki cha majambazi katika kuchorachora michongo yao wanakuja kuona kabisa eneo zuri ambalo ukitaka kutoka Dar es Salaam lazima upite, basi ni Ubungo Mataa. Kwa kipindi hicho mwaka 2006. Basi wanapanga mipango yao, wanasema sisi tutawahi Ubungo Mataa tukisubiria msafara wa hela hiyo bilioni 1 ambayo inapelekwa Morogoro. Sisi tutaenda kumute kwenye ile sheli ya Ubungo Mataa pale ambayo sasa hivi ni SG Oilcom, wanaenda kumute pale. Kabla tujaendelea, tumefungua website ya kuuza saa za mikononi. So if you want to support hii page yetu, tembelea website yetu, link kwa bio au kwenye comment kuweza kununua. Siku ya tukio zinatoka cruiser mbili za serikali Mkonga, umeelewa? Wanapakia bilioni 1 kwenye cruiser ya kwanza, ambako pale dereva anakuwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Ali Mrumbi, unafahamu madereva wa serikali wanakuja kukimbiza. Lakini pia kulikuwa kuna mfanyakazi wa serikali anaitwa Ernest Ngonyani. Lakini nyuma kuna mapolisi wawili ambao wanalinda ule mzigo. Wanaolinda ile bilioni 1 mapolisi anakuwa ni Constable Abdalla Marwa na Koplo Kilooko. Hapo mzee wako na SMG full, kila mtu ana risasi 30 30. Yaani ukizengua wanakutawanya. Shaelewa hapo. Lakini pia kunakuwa kuna cruiser ya nyuma ya kusafirisha bilioni 1, sio kazi ya kitoto. Basi ile gari ya nyuma wanaongezeka maafandi wawili na wenyewe wamenuna, wako na magazine mzee ya risasi 30 30, ambako anakuwepo afande mmoja anaitwa Sergeant Taji Mumi, lakini pia anakuwepo na Corporal Venancy Maringo. Wote wamenuna ile mbaya kwa sababu ya kusafirisha bilioni 1 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro Wami. Siku hiyo hiyo ya tukio, majambazi na wenyewe wanawahi na gari moja zinakimbia sana, enzi hizo inaitwa Corolla. Zamani ukiibiwa na Corolla, mapolisi wenyewe walikuwa wanashindwa kuifukuzia gari hii ya ajabu kabisa ya Corolla. Basi wanawahi moja kwa moja waenda kupaki gari ile kusubiria msafara wa bilioni 1 kwenye kituo cha mafuta cha Ubungo. Mateja wanaangalia, wanajua ni watu tu wa kawaida mzee. Alafu watu wamenuna, majambazi kutoka Arusha. Humo ndani unamkuta jambazi mmoja maarufu na alikuwa anaitwa Cliff. Baada ya hapo msafara kutoka Benki House Branch NMB Posta unaamriwa uanze safari. Umeelewa? Wanapita mzee, wanakuja wanapita njia moja ile inakuja kutokea mlimani, kutokea Mwenge. Umeelewa? Taratibu taratibu wanafika mpaka Ubungo. Ushaelewa? Sasa muda huo inakuwa ni saa 6:30 mchana. Umeelewa? Wakati ile njia kutokea Mlimani City waelekee sasa Morogoro Road kuanza safari ya kwenda Morogoro Wami. Hapo siku hiyo linatokea tukio maarufu kama movie haijawahi kutokea. Ukisikia nguo kuchanika ndo siku hii. Basi ile Corolla linaondoka kwa mwendo wa kasi, inapiga drift pale kwanza Ubungo Sheli pale. Drift ya maana, mateja wote mbio wanasema hii gari inataka kutuua. Inafika moja kwa moja mpaka kwenye yale magari mawili ambayo yanasafirisha pesa. Wanashuka vipande, wanamimina risasi. Ubungo nzima inasafishika. Yaani siku hiyo kama ulikuwa kwenye daladala unashuka, mtu alikuwa kwenye bodaboda anaona anachelewesha naye anakimbia. Ubungo inabaki nyeupe. Wanaingia ndani. Umeelewa? Wanaanza kuchota mzigo. Umeelewa? Lakini kumbuka katika mambo haya yote yanayoendelea, walizimiminia risasi gari zile mbili kiasi kwamba risasi moja ikamkuta Ernest Manyoni na afande mmoja pale anapoteza uhai pale pale.
Majambazi haya yasiyo na hiana yanafungua gari, yanaanza kushusha mzigo taratibu taratibu. Maboksi yalikuwa ni makubwa yale, wanaanza kupakia kwenye gari yao ya Corolla. Lakini jambazi mwingine anaendelea na kazi ya kusafisha uwanja, hataki kelele, hataki nzi. Watu wa Ubungo inazidi kusafishika, kila mtu anakimbia kuokoa uhai wake. Wengine wanakimbia misikitini, mwenye kubaki chini, mwenye kukimbilia chini ya daraja la Ubungo. Ubungo inabaki safi, tukio likiwa. Sasa pale Ubungo Mataa huwa kuna matrafiki. Sasa kuna trafiki moja alikuwa anaitwa Adam Solomoni. Adam Solomoni, ile tukio linamkera sana. Anakimbilia moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha Ubungo ndani. Anatoa taarifa, bwana, pale eneo la Ubungo Mataa kuna ujambazi unaoendelea. Naomba haraka sana nipewe SMG ambayo imejaa risasi full. Trafiki huyu anapewa ile SMG ambayo imejaa risasi full. Anarudi moja kwa moja mpaka kwenye eneo la tukio. Anapiga moja. Wale majambazi wanasema ni nani tena kaita kimavi huyu anataka kuwatuharibia mchongo? Oya, walikuwa na silaha nzito nzito mzee, watoto wa Arusha mzee. Wanageuza mashine mzee. Yule trafiki moja kwa moja anatumia medani za kivita, anarukia kwenye mtaro wa maji machafu, ndio inakuwa pona pona yake. Lakini katika zile risasi alizopiga, alimpiga jambazi mmoja ya kifua kama sikosei, au ya paja. Kwa hiyo lile pale inakuwa tukio ambalo la majambazi iliwakera sana, endelea kumimina ile eneo ambalo yupo afande Adam Solomoni. Lakini baada ya kuona hivyo, wanaona hili tukio limeshaingia kimavi, wanaondoka na milioni 150 tu. Wanasema hapa sijui tunani maana tushapata mgonjwa nini. Oya, unajua wanafanyaje? Wanachukua gari nyingine pale ambapo ilikuwa Ubungo. Kwa gari moja inaelekea upande wa Mlimani City na nyingine inaelekea upande wa Buguruni. Ili tukio hata wajue polisi wakianza kufukuzia wasijue je wafukuzie gari ambayo inaenda Ubungo, inaenda Buguruni au wafukuzie gari ambayo inaenda Mlimani City. Kwa gari mbili zinaondoka na haijulikani gari gani mbeba mzigo wa milioni 150. Baada ya kama nusu saa hivi, taarifa hizi za ujambazi wa Ubungo zinamkuta mkuu wa polisi, alikuwa wakati huo anaitwa Tibaigana. Tibaigana alikuwa anaenda Morogoro. Anasema haiwezekani, hebu geuza gari haraka haraka tuanze kurudi Dar es Salaam. Lakini muda huo huo anaamrisha helikopta za polisi zianze kufukuzia majambazi. Sasa tunajua tayari magari mawili yameshaenda, gari nyingine imeenda Buguruni, nyingine imeelekea Mlimani City, haijulikani zinaelekea wapi. Oya, majambazi hapo wanatumia akili moja matata sana. Kila baada ya kilomita 5 wanabadilisha gari. Yaani ukifika ukikutwa njiani, wewe nani? Shuka, hii gari ni ya kwetu kuanzia sasa. Yaani wanateka magari mengine. Kwa hiyo mzee walikuwa wanabadilisha gari kila baada ya hizo kilomita, kiasi kwamba mpaka inafika muda mapolisi wanakuja kwa kujua sasa gari lipi walifukuzia, kwa sababu magari mengi yameshabadilishwa. Walikuwa oya, mapolisi walikuwa wakisikia zile gari za majambazi zinaelekea upande wao. Wale mapolisi ambao wanakaa kwenye junction, kila polisi alikuwa anakimbia, manake shughuli ambayo ilikuwa imesikika kwamba majambazi walikuwa na silaha nzito nzito. Umeelewa? Kwa hiyo majambazi wale wanatokomea na milioni 150. Oya, mkuu wa nchi Nzizo Kikwete anapata hizi taarifa. Anasema how come milioni 150 inapotea kiasi hicho? Na bila yule afande Adam Solomoni, ina maana siku hiyo bilioni 100 mishahara ya wafanyakazi ingepotelea Ubungo. Ni afande yule Adam Solomoni ndio alileta kimavi eneo la Ubungo na kuokoa bilioni 1. Huo vyombo vya usalama vyote vya nchi vinaamriwa kumtafuta jambazi yoyote au mtu yoyote ambaye atakuwa na kovu la silaha, yani kovu la risasi, akamatwe haraka sana. Hapa sasa ndo unaingia mkosi unayemkuta askari mmoja wa jeshi la wananchi. Tutaendelea kujua nini kilitokea mpaka majambazi hao wote wakakamatwa. Follow me for more.